For the 25th, we have got what we call an enhanced plans for that. The letter which was delivered to Central, we are equally having that copy of their intents. What I would want to urge our publics, let's restrict ourselves to what we call peaceful demonstrations. Let's not have demonstrations which are going to interfere by other people who may be not part of the demonstrators.
Huduma ya kitaifa ya polisi imetoa taarifa kwa waandamanaji ikisema imepokea barua kutoka kwa kundi la Gen Z. Maandamano yapo kesho tarehe 25 yakiendelea kuchacha humo nchini Kenya. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kwamba uchukue sekunde yako moja upige subscription. The National Police Service shall at all times lawfully and firmly prevent any breach of peace by any group of persons acting contrary to the provisions of the law. Additionally, unauthorized persons must refrain from accessing protected areas. IG Kanja, Inspector wa Jenerali wa polisi, amezungumza akitoa tahadhari kwa wale wote watakaojaribu kuleta vurumai katikati mwa jiji hapo kesho na kipindi cha maandamano. Amesema kwamba shughuli zote kutakuwa na wafanya biashara watakaofungua mahoteli zao, waandamanaji wahakikishe kwamba wamefanya maandamano ya amani. Ndizo taarifa za hivi sasa, tutakuwa narejea na matukio mengine zaidi. Usikende mbali.